Nete hapa studio tunaye askofu mwenye usemi katika medani ya siasa ya Tanzania, askofu ambaye amekumbwa na mikiki mingi ikiwemo hata ya kukimbilia uhamishoni kutokana na harakati zake nchini Tanzania, Askofu Benson Bagonza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri la Tanzania KKKT. Askofu, karibu katika mahojiano haya.
Asante sana, asante sana Sudi.
Umekuja Ujerumani kwa heri kwa shari, manake wakati ule kipindi kile unacheka, wakati fulani ulikuwa mkija huku labda umetoroka. Safari hii ni heri iliyokuleta.
Ni heri, ni heri kabisa.
Ehe.
Ni heri kabisa. Nimekuja katika mikutano, nimekuwa katika kuzunguka maeneo mbalimbali ya hapa Ujerumani na ni heri tu.
Hali ya kisiasa nyumbani Tanzania ukitathmini sasa mambo yakoje? Manake wewe ni miongoni mwa maaskofu, kiongozi wa dini, lakini unazungumza sana mitandaoni, unazungumza katika majukwaa tofauti, na hasa ukizungumzia siasa za Tanzania.
Ya siasa za Tanzania zinapita katika changamoto kadhaa, lakini iliyo kubwa ninavyoiona tofauti na wengi ni kwamba kile kizazi cha wanasiasa waliofanya kazi na baba wa taifa kimeisha. Sasa hivi tunazungumzia kizazi cha wanasiasa waliozaliwa baada ya baba wa taifa. Kwa hiyo zile tunu za taifa letu tulizozizoea ambazo wale wazee kidogo akina mzee Wasira waliobaki wanazoziimbaimba, vijana hawa hawazifahamu. Nadhani changamoto kubwa ni kwamba mambo yamebadilika, lakini wanasiasa wetu hawataki kubadilika.
Sijakuelewa hapa.
Hujanielewa?
Hili jambo linakufurahisha wewe, haya mabadiliko unayozungumza?
Hayanifurahishi, hayanifurahishi. Natamani tungekuwa na siasa jumuishi kuliko siasa hodhi zile za kuhodhi madaraka na kuwa exclude au kuwaondoa watu wengine msiokubaliana nao. Siasa hizi zina kelele nyingi sana za namna hii, na nafikiri ndio changamoto kubwa tulionayo hivi sasa.
Kina nani wanafanya mambo haya, askofu?
Sasa una chama kikubwa kinachojinadi ni chama kikubwa kuliko vyama vyote barani Afrika, kikongwe, ambacho kinasema hakitatoka madarakani mpaka Yesu arudi. Sasa ukishasema hivyo unakatisha tamaa wengine, kwa sababu Yesu hawajui atarudi lini. Na ukishasema hivyo ni kama umeziba milango ya mazungumzo, umekuwa na hati miliki ya maisha na mustakabali wa kisiasa katika taifa.
Unavyozungumza kama kuna kundi la watu fulani linaweza likabadilisha mwelekeo wa mkondo wa siasa wa jamii fulani katika maeneo ambayo kundi hilo lipo. Hakuna namna nyingine, manake hali ilivyo ya kisiasa sio kwamba nyinyi wenyewe mkafanya mabadiliko mnayoyataka katika mustakabali wa taifa lenu, kwamba hiyo dhima ya mabadiliko hayo sio katika kundi la watu fulani kisiasa.
No, hapana. Unapoanza kutumia kauli za mpaka Yesu arudi, unakatisha watu tamaa juu ya uwezekano wa mabadiliko kutokea. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Walio wengi wanajua kama hakuna mabadiliko, matokeo ya uchaguzi yanafahamika. Wabunge watakuwa kina nani, rais atakuwa na nani, madiwani watakuwa kina nani, wawakilishi watakuwa kina nani. Sasa hii habari ya kuwa na uchaguzi ambao tayari matokeo mnayo, uchaguzi wa nini?
Nyinyi viongozi wa dini mnakaa na watu makanisani muda mrefu, kila Jumapili wapo na wanawatii sana.
Ehe.
Ndio inasemwa kwamba msichanganye dini na siasa, na wewe askofu unachanganya dini na siasa mara nyingi bila sababu yoyote.
Kabisa kabisa. Unataka nichanganye na nini? Na maharage?
Sasa mnawaambia nini waumini kule mnakozungumza nao kila baada mnapokutana katika ibada?
Hapana, mimi singependa kuzungumzia mambo ya siasa ninapokuwa kwenye mimbara. Sifanyi hicho kitu.
Siasa si ndio maisha?
Siasa ndio maisha. Nikisha shuka kutoka mimbarani nikaingia mazungumzo ya kawaida, naizungumzia siasa vizuri.
Mna dhima gani sasa katika kusaidia umma kama unayaona haya yanakwenda sivyo, alafu unaenda kuzungumzia mtaani?
Wala sizungumzii mitaani, nazungumzia ndani ya kanisa, lakini si mimbarani. Si mimbarani. Na yako majukwaa mazuri kabisa ndani ya kanisa ya kuzungumzia siasa, na mara nyingi napenda nitoe maoni na nawataka wanasiasa wetu wasiogope maoni. Hii hofu ya kuogopa maoni na kuanza kuleta huruka ya kuogofya watu, kuwateka, kufanya nini, sio nzuri sana. Siasa ni maoni.
Wewe uogopi kutekwa?
Mimi nishatekwa. Bwana Yesu aliniteka zamani, mimi sio wa dunia hii.
Kuna wakati ulitangaza hata kuondoka nje ya nchi, unahusisha hilo manake ulitangaza kuondoka nje ya nchi, na kuna wakati hata pasipoti yako katika mazingira ya utatanishi ilitangazwa kwamba wewe wa upande wa pili, sio wa taifa lile Tanzania.
Ndio.
Ni kweli, lakini hizo enzi zimepita. Tunamshukuru Mungu, nchi yetu sasa ni salama.
Aha.
Tungetamani iendelee kuwa salama. Mheshimiwa Rais alianzisha hii falsafa yake ya 4R. Ilikuwa ni njia nzuri ya kuliweka taifa letu katika mustakabali, lakini
Kujenga maridhiano.
maridhiano nadhani imetekwa. Kuna watu ambao hawakuipenda. Mimi kwa maoni yangu nafikiri wakamsukuma rais pembeni, wakateka na kujimilikisha, la hawajui rais alikusudia nini. Kwa hiyo imetekwa sasa hivi, maridhiano siyaoni.
Kwamba rais anayumbishwa.
Sasa siwezi kusema rais anarumishwa, lakini sioni kama zinatekelezeka tena. Sioni kama zinatekelezeka tena kwa sababu hakuna mazungumzo yanayoendelea.
Lakini umezungumzia kuna unafuu mkubwa wa kisiasa ukilinganisha na kule mlikotoka.
Tolerance ipo kuliko, yani ni swala la kulinganisha na kule tulikotoka. Sasa unaweza ukazungumza ukavumiliwa kidogo, hata wale wasiovumilia maoni sidhani kama wanatumwa na rais.
Unakumbukwa katika neno lako lilisema wakati fulani katika wakati wa harakati, wakati ambapo watu wengi walikuwa wasemi na wewe ulikuwa unasema. Sema wanasiasa wanalalamika, viongozi wa dini wanalalamika, sijui nani analalamika, na nyinyi bado mnalalamika vile vile.
Hata sasa ndivyo ilivyo. Sasa hivi tukisema ule ukweli, walio madarakani wanalalamika, wasio madarakani wanalalamika, mitaani wanalalamika. Mimi nataka kuambia hata wanaoteka wanalalamika, wanaotekwa wanalalamika. Yani hakuna asiyelalamika katika taifa letu, hayupo.
Sasa hii mpaka lini, askofu?
Mpaka lini sijui, lakini inahitajika jitihada kubwa za kujitoa mhanga kurudisha mazungumzo haya mezani, na tukiyazungumza tukiyarudisha mezani, tuache ila, tuzungumze kikweli, tutakayokubaliana tuyatekeleze.
Askofu, ukipata nafasi ya kuchagua jambo moja ulifanya, manake wanasema mfanya vingi mara nyingi anaishia hana chochote alicho nacho mkononi. Wewe ni kiongozi wa dini, unaheshimika, lakini wewe mzungumzaji sana, yani wanakuita mwanaharakati wakati mwingine katika dini. Kipi hapa muhimu kwako ambacho unaweza ukafanya moja, usichanganye changanye mambo, ukawa unajikita katika jambo moja unalifanya ili watu wakuelewe sasa huyu wa mkondo huu.
Ningeshughulikia kuweka mfumo wa uchaguzi wa kidemokrasia unaojumuisha pande zote
Wakati huu kabla ya uchaguzi ule wa hili unalifanyia kazi kwa kiasi gani kwa mfano?
kabla ya uchaguzi. Kazi yangu ni kupiga kelele. Ninasihi sana tuweke mfumo mzuri wa kidemokrasia, na atakayefanikisha mfumo huo atakumbukwa daima kama tunavyomkumbuka baba wa taifa.
Hizi kelele zako zinasikika?
Sidhani wangekuwa wananisikiliza, yangekuwa limefanyika moja, lakini mimi nitaendelea kusema tunahitaji mfumo mzuri wa kidemokrasia ambao ni wa wazi, wa haki, unaoheshimu mapenzi na uchaguzi wa watu.
Unaitafakari vipi nguvu ya upinzani Tanzania? Umadhubuti upo, manake vipo vyama vya upinzani kwa muda mrefu, lakini anasikika mambo ambayo bado mnalalamikia tangu uchaguzi wa mwaka 95. Yale yaliyosemwa wakati ule ndio yanayosemwa sasa.
Tanzania vyama vyote ni vya upinzani, hatuna chama tawala. Inayotawala ni dola. Vyama vyote vilivyobaki ni vya upinzani, hata CCM ni wapinzani.
Kauli ngumu hiyo.
Ugumu wake nini?
Chama tawala ni Chama cha Mapinduzi.
Dola ndiyo inayotawala. CCM ni chama cha upinzani, hivi vyama vingine vyote, sijui Chadema, sijui ACT, wote ni wapinzani, wanaipinga dola. Hata CCM inaipinga dola. Anayeongoza ni dola, sio CCM.
Askofu Benson Bagonza ambaye ni askofu wa jimbo la Karagwe KKKT. Nataka nikuage, una neno lolote la mwisho ambalo unataka kulisema kwa wanaokusikiliza katika Kinagaubaga wakati huu?
Kwanza napenda kushukuru sana Sudi Mnette kwa kunikaribisha kwenye studio hizi za Deutsche Welle, na kwa wale wanaonisikiliza kule nyumbani Tanzania, ninaliombea taifa letu liwe na amani. Huko tunakokwenda kuna watu wamejipanga kwamba atakayeendelea kudai mambo haya watamshughulikia, ila wakushughulikiwa ndio hawajao wa kutosha. Kwa hiyo mimi natamani wanaotaka kushughulikia na wanaotaka kushughulikiwa wakae meza moja ili taifa letu liwe na amani.
Shukran sana.